Kwako, kisha kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo bila ya kukiuka mipaka ya sheria. Huko ndiko kusubiri. Usije ukapata tatizo ghafla, dhana yako ikawa we una mkosi, we umerogwa, we watu wanakuchukia, we Mungu hakupendi. Hapana, pokea tatizo alilokupa Mwenyezi Mungu kwa kulikubali kwamba huu ni mtihani amenipa Mwenyezi Mungu, natafuta ufumbuzi wa tatizo hilo kwa njia zinazokubalika kisheria. Wastainu bisabri, jisaidieni kwa matatizo mliyopata kwa kuwa na subira, wasalati, na kwa kusali. Kupitia kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaonyesha wazi kazi ya sala imekuwa ni mawasiliano ya msingi kati ya mwanadamu na muumba wake, kati ya wanadamu na Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mawasiliano ya kipekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa hiyo kwa kila mwanadamu bila ya kujali kiwango chake cha elimu, rangi yake, kabila lake, uwezo wake wa kimaisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa sawa ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wote kupitia mlango wa sala, kama Qur'ani inavyosema, wastainu bisabri wasala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali. Angalia mifano kadhaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya mawasiliano na wanadamu kupitia uwanja wa sala. Au angalia mifano ifuatayo inayoonyesha mwanadamu anapokutwa na tatizo, njia yake ya kwanza huwa ni kufanya sala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tunafahamu kuna kitu kinachoitwa salatul kusufi, salatul khusufi. Hizi ni sala za namna mbili. Moja ni sala ya kushikwa jua na nyingine ni sala ya kushikwa mwezi. Kwa maana inapotokea mwezi au jua vimeshikwa, sisi hatuna cha kufanya kwa jambo hilo. Nafasi yetu tunafanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusali sala husika kwa wakati husika, kwa salati al-kusufi au salatul khusufi. Hii inatuwezesha kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na jambo hilo. Kwa hivyo tutasali mpaka vitakapoachiana, ingawa hatusali ili viachiane. Hatusali ili viachiane kwa sababu kimsingi havikushikana. Qur'ani inasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haiwezekani, haiwi kwa jua kuupata mwezi, wala kwa mwezi kuupata jua, kulipata jua, wala usiku kuutangulia mchana, wala mchana kuutangulia usiku. Kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kipo katika njia yake, kikielea, kikipita kwa njia yake bila ya kukutana, bila ya kupungana. Lakini kwa nini tunaita jua limeshikwa? Kwa nini tunaita mwezi umeshikwa? Matukio haya ni pale ambapo dunia inapokuwa imepitiwa katikati, kwamba mwezi umepita kati ya dunia na jua, mwezi ule katika kipindi cha mchana ukazuia mionzi ya jua kufika katika dunia, tunasema jua limeshikwa. Lakini kwa hakika kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kipo katika njia yake. Lakini kwa sababu sisi tunanufaika kutokana na mwanga wa jua, kama Qur'ani inavyosema waja'alna an-nahara ma'asha, tumejalia mchana kuwa na maisha. Kwa kuwa tunanufaika na hilo, sasa inaweza